Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepokelewa vyema sana Uingereza. Ni tofauti na namna ambavyo alipokelewa huko Marekani, na katika mkutano katika ofisi ya Oval mambo hayakuwa mazuri, ulikuwa ni mkutano wa majibizano, lakini pia mkataba ambao ulitakiwa kutiwa saini kati ya Marekani pamoja na Ukraine kwa ajili ya Marekani kuchimba madini huko Ukraine haukusainiwa kutokana na namna ambavyo majibizano makali yalitokea kati ya Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na mkataba huo ni kwa ajili ya Marekani kuchimba madini huko Ukraine kama fidia ya msaada ambao Marekani wamekuwa wakiutoa kwa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Baada ya mzozo wa Trump, Zelensky wa Ukraine amekaribishwa vyema na Uingereza kabla ya mkutano wa kilele wa Ulaya ambao utafanyika leo Jumapili. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alimsalimia Rais Volodymyr Zelensky kwa kumbatio na furaha kubwa siku ya Jumamosi baada ya kiongozi huyo wa Ukraine kuruka kuelekea London kwa mazungumzo kufuatia mzozo wake katika ikulu ya White House na rais wa Marekani Donald Trump. Katika mkutano wa ajabu, mkutano ambao ulijaa marumbano, mkutano katika ofisi ya Oval siku ya Ijumaa huko Washington DC. Trump alitishia kuondoa uungaji mkono kwa Ukraine miaka 3 ya Urusi kuivamia Ukraine ikiwa tayari imetimia. Lakini rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza na Zelensky na Trump siku ya Jumamosi na kutoa wito wa utulivu katika mahojiano kufuatia mzozo wa Ijumaa wa ikulu ya White House. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huko mjini London umati wa watu ulishangilia sana wakati Zelensky akiwasili kwa mazungumzo na Starmer katika ofisi yake ya Downing Street kabla ya mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya ambao rais wa Ukraine atahudhuria leo siku ya Jumapili kujadili mpango wa amani wa Ukraine. Natumai umesikia baadhi ya watu wakishangilia barabarani. Hao ni watu wa Uingereza wanaojitokeza kuonyesha jinsi wanavyokuunga mkono na azimio letu kamili la kusimama nawe, Starmer alimwambia Zelensky. Starmer alimwambia Zelensky kwamba anaungwa mkono kikamilifu kote Uingereza. Ni mapokezi makubwa mno. Tunasimama na wewe na Ukraine kwa muda mrefu kama inaweza kuchukua, Starmer alisema. Zelensky alisema Jumamosi alikuwa na mazungumzo muhimu na mazuri na Starmer na majadiliano juu ya kuimarisha msimamo wa Ukraine na kupata dhamana ya kuaminika ya usalama. Wakati wa mazungumzo yetu tulijadili changamoto zilizopo mbele ya Ukraine na Ulaya kote, uratibu na washirika wetu, hatua madhubuti za kuimarisha msimamo wa Ukraine na kumaliza vita kwa njia ya haki kwa dhamana ya usalama inayotegemeka, Zelensky aliandika kwenye programu ya ujumbe wa Telegram. Viongozi wengine wa Ulaya pia walitoa jumbe za kumuunga mkono Zelensky wa Ukraine baada ya mkutano wake na Trump, wakionyesha tofauti kati ya washirika wa jadi Marekani na Ulaya kuhusu vita tangu Trump arejee madarakani. Wanasiasa wakuu wa Urusi wameitikia kwa furaha kile ambacho wamekiona kama udhalilishaji wa Zelensky Ikulu, wakisema kiongozi huyo wa Ukraine alipata alichostahili na kwamba msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kyiv sasa lazima upunguzwe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ofisi ya rais wa Ufaransa ilisema Macron pia alizungumza na Starmer wa Uingereza, rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na mkuu wa NATO Mark Rutte kabla ya mkutano wa London. Nadhani zaidi ya mishipa iliyovunjika, kila mtu anahitaji kutulia, kuonyesha heshima na shukrani ili tuweze kusonga mbele kwa dhati, kwa sababu kile kilicho hatarini ni muhimu sana, Macron alisema katika mahojiano na magazeti kadhaa ya Jumapili. Macron alisema Zelensky alimwambia yuko tayari kurejesha mazungumzo na Marekani ikiwa ni pamoja na juu ya makubaliano ya kuipa Marekani fursa ya kupata mapato kutoka kwa maliasili ya Ukraine, lakini hakusema kile Trump alimwambia katika simu hiyo. Ikulu ya White House haikuwa na maoni ya mara moja.
Katika mahojiano na CNN siku ya Ijumaa, waziri wa mambo ya nje wa Trump Marco Rubio alitoa wito wa ZELENSKY kuomba radhi kwa kugeuza jambo hili kuwa fiasco kwake ambalo lilikuwa. Katika mahojiano na Fox News siku ya Ijumaa, ZELENSKY alisema anaamini uhusiano wake na Trump unaweza kukombolewa na alionekana kuonyesha majuto. Alisema samahani kwa hili. Mzozo huo ulimaanisha kwamba Ukraine na Marekani zilishindwa kutia saini mkataba wa madini ambao Kyiv alitarajia ungechochea Trump kuunga mkono juhudi za vita vya Ukraine na uwezekano wa kupata uungwaji mkono kutoka kwa Republicans katika Congress kwa duru mpya ya msaada. Trump hana nia ya kurejea mkataba wa madini kwa sasa, afisa mkuu wa ikulu ya White House aliambia Reuters siku ya Ijumaa jioni. Starmer alizungumza na Trump na ZELENSKY mnamo Ijumaa, na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia alimtembelea Trump huko Washington wiki hii. ZELENSKY pia anatarajiwa kukutana na Mfalme Charles siku ya leo Jumapili. Gazeti la Uingereza la Sun lilisema mkutano huo utafanyika katika eneo la Mfalme Sandringham mashariki mwa Uingereza. Nina furaha kwamba mfalme wake mkuu alikubali mkutano wangu kesho, ZELENSKY alimwambia Starmer mwanzoni mwa mkutano wao. Uingereza imekuwa muungaji mkono mkubwa wa Ukraine na Charles hapo awali alionyesha uungaji mkono wake kwa ZELENSKY akizungumzia nia na nguvu ya watu wa Ukraine katika kukabiliana na shambulio ambalo limesababishwa na Urusi. Wakati wa ziara ya Starmer katika ikulu ya White House alimkabidhi Trump mwaliko wa maandishi kutoka kwa mfalme kwa ziara ya kiserikali ambayo ingemfanya rais wa Marekani kuwa kiongozi wa kwanza wa kisiasa kuchaguliwa katika nyakati za kisiasa kuwa mwenyeji wa ziara mbili za serikali za mfalme wa Uingereza. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tusubirie kile ambacho kitajadiliwa leo huko Ulaya, na tuachie maoni yako kwa habari mbalimbali.